Bismillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, la kwanza katika safari ya maisha yetu sisi wanadamu, twafaa turegeshe shukurani zetu zote kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, afae kushukuriwa kwa yote, na asiyemshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezisahau neema zake. Na kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni wewe kukumbuka neema zake. Na Muislamu wa hakika ni yule anayekumbuka neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nyingi sana kwetu, hatuwezi kuzihisabu na hatuwezi kuzidhibiti. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, hata mukijaribu kutaka kuzihisabu neema za Mungu hamuwezi kuzidhibiti kabisa. Kwa hivyo tunasema tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ala kulli hal. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Hivi sasa mimi nazungumza mbele ya hadhara ya kina mama, kina dada, nazungumza ambao kwa kipindi hiki sasa kuna ummata Muhammad wamefriza, wazungumzi kabisa, wanatazama tu hivi. Kwa nini ulimi wangu usirutubike kusema alhamdulillah hivi sasa nazungumza, na kuna watu chungu mzima hivi sasa hawazungumzi? Moja. Kwa nini nisimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, niko hai hivi sasa na kuna wenzetu chungu mzima wako chini ya udongo kwenye joto hili. Angalia hivi sasa kila mmoja hapa taabani. Yani tumejizuia kiimani na tumejizuia kwa roho ya kuthubutu ya kwamba hata kama tutakuwa twahisi joto hili tunalolihisi, kul naru jahannama ashaddu harra, aambiwa Mtume Muhammad, sema kuambia moto wa Jahannam joto lake ni kubwa zaidi. Sasa Muislamu mwenye imani, na atujalie sisi tuwe miongoni wa wenye imani, ni kwa kuwa joto lolote tutakalolihisi katika dunia hii tunasema hapana, si lolote si chochote, wata tulivumilie kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, ili kesho kwenye joto kali ya kushinda joto tunaloliona tuwe twastahiki kuwa miongoni mwa wale watu saba watakaofunikwa kivuli cha Mwenyezi Mungu siku ambao hakutakuwa na kivuli isipokuwa kivuli hiko. Na hata tukawa na vivuli hivi sasa, kwani hivi sasa si tumekaa chini ya vivuli jameni, au sivyo? Lakini juu ya kuwa tumekaa chini ya vivuli hivi tunavyoviona, lakini wallahi kila mmoja akimuuliza mwenzake vipi joto, tasema Mungu atusalim salama. Ramadhani hii hatujui tutafunga vipi. Tutafunga kama wanavyofunga waumini. Mu'min kwa Mola wake mlezi humwabudu kwa unyenyekevu kwa hali zozote zitakazokuwa. Ikiwa ni hali ya baridi tunamwabudu Mwenyezi Mungu, na ikiwa ni hali ya joto pia tunamwabudu Mwenyezi Mungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu tuna malengo mbele ya Mwenyezi Mungu. Na mwanadamu siku zote katika safari ya maisha yake hufanya mambo kwa malengo, hafanyi mambo tu kiholela, kwa sababu tumeletwa duniani kwa malengo. Duniani sisi tumeletwa kwa ibada. Sasa hata kukiwa na joto namna gani, hamna shida, kwa sababu tuna imani na tuna matarajio ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatujalia mimi na nyinyi nyote biidhnillahil karim chini ya kivuli cha Mwenyezi Mungu siku ambao hakutakuwa na kivuli isipokuwa kivuli hiko, insha Allahu Ta'ala. Maana mwanadamu kila analolifanya katika dunia hii Shindikizo kubwa ni dua. Mwanadamu kila analolifanya katika ulimwengu huu, shindikizo ni kumwomba Mungu taufiki. Ni hasara ukitenda usiafikiwe na Mola wako, na alokosa taufiki wallahi ameadhibika duniani na ataadhibika kesho akhera. Muombe Mungu taufiki. Unaswali, muombe Mungu akupe taufiki katika swala yako. Isiwe swala utaswali kesho kiyama Mwenyezi Mungu akwambia huja swali, na wewe wajua katika umri wako wote umeswali. Isiwe umefunga, kesho yaumul qiyama Mwenyezi Mungu akwambia katika faili yako hakuna saumu hata siku moja, na umefunga umri wako wote. Umetoa zaka, uambiwe hujatoa zaka. Umeenda hija ya faradhi na za sunna, umra hazina hisabu, lakini faili wesema hujafanya umra hata siku moja wala hujahiji hata siku moja. Subhanallah, mtu huyo Mwenyezi Mungu katika Qur'ani asema khasira dunya wal akhirah dhalika huwa al-khusranul mubin, amekhasirika duniani na akhira, na huko ndiko kukhasirika kuliko wazi. Utende uambiwe hukutenda, utoe uambiwe hukutoa, uswali uambiwe hukuswali. Kwa hivyo muombe Mwenyezi Mungu taufiki. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi din, yule ambaye Mwenyezi Mungu anamtakia kheri humpa taufiki ya dini. La kutenda dini lataka taufiki ya Mungu. Kina mama nisikilizeni vizuri sana, la kutenda la dini lataka nini kina mama? Taufiki ya Mwenyezi Mungu. Bila ya taufiki ya Allah huwezi kulitenda la Mungu, na hili liko wazi. Mfano hivi huu mkusanyiko tulionao leo, mashallah, Mungu atie katika mizani ya hasanati zenu insha Allahu taala, insha Allahu taala, na Mwenyezi Mungu asiwanyime malipo yenu siku ambao la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim, siku ambao hayatofaa mali wala hayatofaa watoto kukomboa adhabu ya Mwenyezi Mungu isipokuwa alokuja kwa Mungu na moyo safi. Kwanza namuomba Mwenyezi Mungu kwa unyenyekevu nyoyo zetu zote azifanye safi inshallah, kwa sababu kesho yaumul qiyama hatakuwa minal muqarrabina mwenye fedha nyingi, wala minal muqarrabina wenye watoto wengi, wala minal muqarrabina mwenye mashamba mengi na mwenye magari mengi. La, kesho yaumul qiyama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakayepokewa kwa shangwe ni yule ambaye moyo wake uko safi, kwa mujibu wa aya ambayo nimeitafsiri. Mungu azisafishe nyoyo zetu inshallah, kwa sababu moyo ukiwa ni qalbun salimun, kila unalolifanya litakuwa safi. Moyo ukiwa ni safi, lolote utakalolifanya litakuwa safi, lolote utakalolisema litakuwa ni safi. Kina mama watukufu waheshimiwa, na ni haki mimi niseme waheshimiwa, kwa kule kuheshimu dini ya Mwenyezi Mungu, kule kunyenyekea kwenu kujitokeza, sababu si lingine, sababu ni Allah tabaraka wa taala, na sababu ni kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na muomba Mwenyezi Mungu aturidhie, na tukiondoka katika ulimwengu huu iwe ni daa ya Mungu kwako, iwe ni ile nafsul mutmainna fi haqqi qauli llahi tabaraka wa taala, ya ayyatuha nafsul mutmainna fadkhuli. Allahumma taqabbal minna inshallah waballighna Ramadhan inshallah, na iwe ndio Ramadhani ya mavuno, kwa sababu roho hazikushika pahala. Hivi sasa sisi tuna hamu twataka Ramadhani, lakini wallahi pengine hatufikii kwenye Ramadhani. Anaizungumza yaweza kuletwa habari ya kwamba ashaenda mbele za haki, na hilo si ajabu kwa Mungu. Tuachana mikono masaa 24 katika safari yetu. Kwa hivyo twataka tuachane mikono na roho zetu ziko safi, tuachane mikono, hakuna chuki. Kama nilivyosikia nje mwanamama mmoja hapa akizungumza, wallahi hilo masala kusameheana, kutotukuliana ni haki, kwa sababu tuachana mikono masaa 24 katika safari ya maisha hii. Ala kulli hal, ikiwa hakuna namna, zimefika zimetimu, tunamuomba Mungu atupe hatima njema, kwa sababu tukifa kwa hatima njema ndio ridhaa ya Mwenyezi Mungu, na hatutaki radhi za wanadamu katika dunia hii, tunataka radhi za Mungu, kwani ukimridhi Mungu kwa kutukiwa na walimwengu hamna joto lolote. Lakini hatari ni watu wa kufurahikie kwa kuudhika nani? Allah. Sisi tufanye juu chini kumridhi Mwenyezi Mungu.
Kina mama waheshimiwa, baada ya kutoa mukaddima huo, katika safari yetu hatuna namna sisi kuwa na mikutano ya sampuli sampuli. Hivyo hata kuniambia huu ndio mkusanyiko wa pekee katika mikusanyiko? Tunasema huu ni mmoja wa mkusanyiko katika mikusanyiko. Pana mikusanyiko mingi sana katika maisha yetu. Kuna watu hukusanyika kwa furaha ya mtu na wote wakawa na furaha. Sasa ikawa ni nini? Ni mkusanyiko wa furaha pale tunapowatangamanisha wawili kwa sharia ya Mungu ili kuleta kizazi cha kumridhi Mungu. Huo huitwa ni mkusanyiko. Pana mkusanyiko ambao hukusanyika sisi kwa sababu ya mwenzetu, lakini ikawa si mkusanyiko wa furaha, ni mkusanyiko wa huzuni. Yote hayo huwa katika dunia hii. Tukakusanyika kwa sababu ya msiba wa mtu. Kwa nini? Amesibiwa mwenzetu, ni msiba wetu wote. Amefurahika mwenzetu, ni furaha kwetu sote. Ndivyo Waislamu au wanadamu wafaavyo kuishi katika ulimwengu huu. Furaha ya mwenzako iwe ni furaha ya wote, huzuni za mwenzako ziwe ni huzuni za wote. Huu pia ni mkusanyiko, kina mama. Pana mkusanyiko, watu hukusanyika kwa sababu ya kumuadhimisha Mwenyezi Mungu mara mbili kwa mwaka. Kuna mkusanyiko, kina mama, watu hukusanyika kwa sababu ya kumuadhimisha Mungu mara mbili kwa mwaka. Hebu nkumbusheni ni mkusanyiko gani na mkusanyiko gani? Hawajui. Kuna mikusanyiko miwili watu hukusanyika kwa ajili ya kumuadhimisha Mwenyezi Mungu. Ni mkusanyiko gani na mkusanyiko gani? Idul Fitri wa Idul Adha. Mwajua, lakini mumejibisha tu kwa kuogopa, kwa sababu mumeona mukiogopa pengine mkijibu nitasema sivyo, na wallahi ndivyo. Ni mkusanyiko wa Idul Fitri al-Mubarak na Idul Adha al-Mubarak. Ni mkusanyiko, si mkusanyiko? Kuna mkusanyiko wa ulimwengu mzima. Allahu Akbar. Kuna mkusanyiko wa ulimwengu mzima, watu hujikusanya. Ni mkusanyiko gani huo? Mkusanyiko wa haji, kwenda kukusanyika kwenye nyumba takatifu, nyumba tukufu, palipoteremshwa kitabu kitukufu kwa mtume mtukufu, kwa umma mtukufu, tena kwenye kipindi kitukufu, kwenye mwezi mtukufu, au sivyo? Kitabu cha Mwenyezi Mungu kitukufu kilotoka kwa mtukufu Mungu, kiloshushwa kwa mtukufu Mtume Muhammad, waloteremshiwa ni umma mtukufu, ummata Muhammad, pahala patukufu. Mafhumu? Utukufu juu ya utukufu, kwenye kipindi kitukufu cha Lailatul Qadr, kwenye mwezi mtukufu Shahru Ramadhan al-Mubaraka. Pia huo huitwa mkusanyiko, na mikusanyiko mengineyo kana Ijumaa, kana katika madarasa. Hapa leo twauhisabu ni mmoja huu katika mkusanyiko, lakini niwaulize swala kwa roho safi, huu mkusanyiko ambao tunao leo tunaozungumza mbele yenu ni mkusanyiko wa kheri ama ni mkusanyiko wa shari? Mashallah. Kwa hivyo ni mkusanyiko wa kheri ulokusanya watu wa kheri, kwa sababu mkusanyiko wa kheri haukusanyi watu wa shari. Mkusanyiko wa kheri hukusanya watu wa kheri. Ni nini dalili ya kheri? Sisi ni lazima tuwe na fali nzuri kama wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mfuasi wa Mtume Muhammad fali yake huwa mfali mzuri. Moja katika fali mzuri, kwa kuwa mkusanyiko huu ni mkusanyiko wa kheri, ni kwa kuwa hivi sasa lau tutauliza, na taarifa nayo, baadhi yenu, wingi wenu, huko alipotoka mpaka kufika hapa, ikiwa si roho ya imani huwezi kuja. Ikiwa si roho ya imani, roho ya ghera na dini, roho ya kutaka chakula cha roho, sio? Watu wametoka mbali. Tena nina uhakika kuwa umbali waliotoka mama zetu wengi ni umbali ambao pengine wametumia vifaa viwili walivyopewa na Mungu wao, miguu yao hawakupata hata kipando, lakini wakasema potelea mbali, haki mimi nifike kwenye hadhara kama hii, hadhara ambayo shida nitakaoipata kwenye mwendo si shida kwa malipo mengi nitakayoyapata, na tabu nitakaoipata na kijoto hiki kwa kupiga mguu mpaka kufika, wallahi si tabu ikiwa tutapata vivuli vya mbawa vya malaika watukufu ambao la yaasuna Allaha ma amarahum yafaluna ma yumarun. Hawakusanyiki watu kudarisishana kinamna hii isipokuwa malaika huwa ni wengi kuliko wingi wa waliohudhuria. Kwa nini tusiwe na moyo wa kisampulio? Tunasema asiondoke mmoja wetu hapa kutoka alipotoka mpaka kufika, na kutoka hapa mpaka afike kwake, isipokuwa akiinua mguu iwe ni kuinuliwa daraja, akiweka mguu iwe ni kufutiwa dhambi, mpaka akifika nyumbani kwake iwe kayaumin waladathu ummu, kama siku aliyozaliwa na mamake. Kwa sababu tunaoyataka sisi ni wingi wa madhambi yetu, na wingi wa madhambi yetu ni kumnyenyekea mwenye kusamehe dhambi, na mwenye kusamehe dhambi ni nani? Allah tabaraka wa taala, ili atusamehe dhambi zetu insha Allah taala. Kwenye mukaddima kama huu naendelea kushukuru. Man la yashkuru nnasa la yashkuru Allah, kumshukuru Mungu na asoshukuru watu na Mungu afanyeje? Hamshukuru. Zoezi letu kubwa liwe la kushukuru wenzetu, kushukuru watu kwa wema wao, ili tupate wepesi wa kumshukuru Mungu wetu, Mungu aliyejiita Shakurun. Yeye Mungu ni mwenye shukurani. Wewe unalolifanya Mungu hukushukuru, na kushukuriwa na Mungu si sawa na kushukuriwa na mwingine yote. Mungu humshukuru mja wake afanyapo wema. Angalia, mmoja tu alikuweko barabarani akapata miba miba, akakata safari zake, wallahi na ni hadithun sahih. Akakata safari yake, akasimama, akaiokota ile miba yote, pengine chupa imevunjika vijae vijae, akaokota vyote. Subhanallah. Mtume Muhammad salawatu rabbi wasalamu alayhi asema kwa kitendo hiki Mungu akamshukuru. Mungu akamshukuru yule bwana, kisha akamtia na peponi. Haangalia lililomtia peponi kwa kupata shukurani za Mungu. Ameona kwenye barabara hapa atapicha mwenzangu Muislamu ama mwanadamu yoyote katika wanadamu wa Mungu adhurike kwa hivi vilivyo kwa barabarani, akaondosha. Mungu akamshukuru. Ikiwa Mungu aweza kukushukuru kwa unalolitenda, kwa nini sisi tukose shukurani kwa anayotutendea Mungu? Kwani tunayoyatenda sisi ni mengi kuliko tunayotendewa na Mungu? Ya Mungu ni mengi sana. Tena billahi alaikum kina mama, tunayoyatenda ni machache sana, na lakini malipo ni makubwa sana. Wa misdaqu dhalika qawluhu ta'ala, man jaa bilhasanati falahu ashru amthaliha. Angalia, mwenye kufanya wema hulipwa 10 mfano wake. Isitoshe, Mtume Muhammad katika kuitafsiri hii aya asema ila sab'ati mi'ati dhifin ila adhafin kathira, hukulipa 1 kwa 10 mpaka kwa moja, moja kwa 700 mpaka kwa ziada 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 nyingi sana. Tena hapa alisema ila adhafin kathira, kwa maana ihtimali. Ihtimali inasimama, waweza kulipwa hata 1 kwa 100,000, 1 kwa 1,000,000, kwani atwaya za Mwenyezi Mungu ni nyingi na vilivyoko kwa Mungu havipungui kwa kupewa mwanadamu. Uthibitisho wa hilo ni hadithul qudsi aljalil, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema, lao wakajikusanya wa mwanzo wenu na wa mwisho wenu, wanadamu wenu kwa majini wenu, wakaja wakasimama kwenye uwanja mmoja, fasaaluni, kisha wakaniomba mimi, faataitu kulla wahidin mas'alatahu, kila mmoja kampa kulingamana na maombi yake, kila mmoja aombe atakavyo, na Mungu akamjibisha kila mmoja kwa maombi yake. Sio mchezo. Hivi sasa kukitoka ruhusa, omba omba omba, matatizo ni mengi, lakini yamepelekwa kwa matatizo, kwa mchatuzi wa matatizo. Hakuna dhiki hapo. Shida ni kupeleka matatizo kwa asiyeweza kutatua, lakini Mwenyezi Mungu ni mtatuzi. Hasikiliza hapa hadithi asema, wakaniomba wa mwanzo wa mwisho, majini kwa binadamu, kila mmoja kampa maombi yake. Asema hakupungui chochote katika vilivyomo kwangu, Kama namna isivyopunguza sindano inapototwa baharini. Ukachukua sindano ukaichota kwenye bahari, kinachobebwa na sindano kile kitone kimoja, bahari haishtuki kwamba kwa kuna upungufu yoyote. Ndiyo Mola wa haki huo, Ilahul Alamin. Upaji wake ni mwingi sana, wakufaa kutegemewa ni kumtegemea yeye, kwa sababu ndiye mchatuzi wa mambo yote. Kwa hivyo tumtegemeeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo pia imeingia kwenye mfumo wa hizo shukurani ambazo haziishi sisi tukimshukuru Mungu. Kamati andalizi ya mkusanyiko huu tunaipa shukurani baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kisha tunamshukuru tena sana, kumshukuru kiongozi wa kina mama, na naweza kusema kiongozi wetu pia, Mama Ima. Nyinyi mwamwita Ukhti Ima, si ndio? Mwamuitaje? Mimi pia katika kuzoea kwangu kwa umaarufu wake husema Ukhti Ima, lakini hivi mimi Bahero hapa nimuite Ukhti Ima? Mimi simuite Ukhti Ima. Mwajua ninavyomwita? Namuita Mama Ima. Jamani, kwangu mimi mama si ukhti, ni mamangu, tena ni mama ya wadawa. Ndipo ukaona nilikuwa na programu chungu mzima, nimezikata zote kwa sababu ya huyu mama. Siwezi kumvunda kwa lolote. Kwa sababu gani? Misimamo yake ni misimamo ya kidini, na misimamo yake ni misimamo ya kidawa, na misimamo yake ni kujitoa muhanga kwa sababu ya radhi za Mwenyezi Mungu. Mtu huyo afaa kuungwa mkono? Hafai kuungwa mkono? Yafaa kuungwa mkono. Kisha kitu chingine, kuweza kuwa na ujasiri kukusanya watu sampuli sampuli, wenye mataifa sampuli sampuli, wenye tabia sampuli sampuli, wenye miji sampuli sampuli, lakini akaweza kwa fikhi yake kubwa kuwaweka pahala pamoja. Ni neema hiyo, si neema? Mwenyezi Mungu amtakabalie yeye na wanaomuunga wote, na tutakabalie sote kwenye kila chakula cha roho kama hiki kilipo, tukifuatie kama vile namna tunavyofuatia vifukofuko vya tamtamu wakati wa harusi, au sivyo? Wewe ukisikia harusi iko pahala popote, ukawa umealikwa, hukupewa kadi, wakasirika kweli kweli. Lakini ukipewa kadi, subhanallahi, watoka ukiwa na furaha. Na kama hukupewa kadi, una mwenzako, utakwenda kumuuliza, rafiki yangu, kwa imani na taadhima, umealikwa harusi? Nimealikwa. Kwa hivyo utaenda? Naona kulingamana na hali ilivyo, mimi sihudhuri. Basi nina kitu nakitaka kwako. Kipi? Hiyo kadi ni pa mimi. Alaysa kadhalik? Hiyo kadi ni pa mimi. Mafhum? Na utaichukua. Sasa ala kulli hal, hapa nyinyi mumeitwa kwa kadi jama? Hamukuitwa kwa kadi, sawa? Lakini kadi zenu ni nini? Kadi zenu ni imani yenu. Kadi zenu ni Uislamu wenu. Kuja kuitikia mwito huu wa mama yetu kama huu, wallahi Mwenyezi Mungu amjazi khairi, awajazi khairi. Na huu ni mmoja kati ya mikusanyiko niliyosema mwanzo. Kwa hivyo ni mkusanyiko wa chakula cha roho, ni mkusanyiko wa chakula cha roho, ili tuwe na mfano wa wema wetu waliotutangulia, ambao Mwenyezi Mungu aliwaruzuku shibe ya imani juu ya kuwa walikuwa mafukara sana katika masala ya vyakula. Sahabatu Rasulillah, masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa na shibe ya imani kikweli, ndipo wakaondoka katika dunia hii wajichambua nkina nani wao mbele ya Mwenyezi Mungu. Mwajua hilo? Kuna watu subhanallah walikuwa wakitembea katika dunia hii, wakikaa katika mabaraza, wakikaa katika makongamano, lakini mtu ajijua mimi ni katika watu wa peponi. Lakini jamani, hivi mimi ninayezungumza na nyinyi mnaonisikiliza, yuko hata mmoja ambaye ajijua katika watu wa peponi? Abadan. Lakini tuna tamaa, inshallah akipenda Mwenyezi Mungu tutakuwa miongoni mwa watu wa, lakini hatujakatikiwa kwamba kuwa ni katika watu wa peponi. Lakini angalia, kumepita viumbe katika viumbe vya Mungu, Mungu aliwasafisha roho zao, mtu atembea na ajijua ni katika watu wa peponi. Leo sisi twajua kuna watu wamepewa bishara ya pepo. Sisi ni kujitahidi ili tuwe miongoni mwao kwa ishara na alama iliyowekwa katika Qur'ani tukufu. Hakika watu wema watakuwa katika neema na hakika watu waovu watakuwa katika vinganga vya adhabu.
Ili tukipata dira hiyo, hatutapigana sisi kwa ajili ya adhabu, tutapigana sisi kwa ajili ya kuitaka neema isiyokatika ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo wamepita wema walojijua kuwa ni katika watu wa peponi. Lakini je, hakuna mambo ya kutupeleka sisi peponi? Yako chungu mzima. Kwa hivyo kuna mambo tumewekewa sisi ni katika mambo ya kutupeleka sisi peponi. Hai, subhanallah. Hata niwape kisa kimoja thabita. Mtume Muhammad salatu rabbi wasalamu alayhi, siku moja alikuweko katika msikiti, mara akasema kuambia masahaba zake, ataingia mmoja katika watu wa peponi kwenye mlango huu, kisha akaushiria ule mlango. Ataingia mmoja katika watu wa peponi kwenye mlango huu, akashiria. Akakaa Mtume na masahaba, mara akaingia jamaa mmoja, limenitoka jina lake, akaingia. Alipoingia siku nyingine wamekaa tena siku ya pili, intabi, Mtume akasema tena hilo hilo, ataingia mmoja katika watu wa peponi kwenye mlango huu. Akaushiria mlango ule ule alioshiria jana, akaingia yule yule aliyeingia jana. Sikia vizuri. Siku ya tatu Mtume akasema tena hilo hilo, ataingia peponi mmoja tena kupitia mlango huu, ataingia mmoja katika watu wa peponi. Akaingia yule yule aliyeingia juzi na jana na leo. Maswahaba akaanza kutazamana, do, huyu huyu mmoja juzi jana leo, kwa mlango huu huu, kwa mujibu wa maneno aliyoyasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni huyu huyu. Ni jambo gani kweli lililomfanya huyu awe atakuwa katika watu wa peponi aingie kwa mlango mmoja aliyoushiria Mtume sallallahu alaihi wasallam? Angalia, watu walikuwa na wasiwasi, lakini wasiwasi wa watu ulikuwa wasiwasi wa kimashindano. Yaani watu walikuwa wakishindana sana katika mema. Akimuona kuna mtu amepata daraja kwa mujibu wa taarifa ya Mtume, basi utaka kujua iliyomfikisha huyu kwenye daraja hii ni jambo gani? Mafhumu? Sasa mmoja kasema, sisi tunavyofanya kama anavyofanya huyu bwana, twaswali kama anavyoswali, twafunga kama tunavyofunga, twaswali sunna, twasimama visimamo vya usiku. Mbona ameingia huyu huyu kwenye mlango mmoja siku tatu tena? Ntachunguza. Lakini angalia kwenye kuchunguza kwake, mkuchunguza kutaka wema uliomfikisha, si masala uchunguzi mwingine ambao ni uchunguzi na tija yake huwa madhambi. Sawa jamani, elewa vizuri hapa. Akenda akamtaka ruhusa, intabi, akamwambia yule bwana, ule bwana alioingia siku tatu kwa mashirio ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, niruhusu mimi nitaka kuja kulala na wewe, nataka kuja kulala kwako. Moja kwa moja yule akamwambia basi insha Allah, kwa sababu masahaba walikuwa wameshibana. Sisi leo hatukushibana jamani, isipokuwa alorehemewa na Mwenyezi Mungu, kumuomba Mungu to sivyo? Kama ni mmoja wenu amwambia mwenzake kwamba kwa niruhusu leo nitaka kuja kulala na wewe kwenu, subhanallah, mtana nzima utakuwa na masuala yako mwenyewe na masuala ya kuwauliza majirani, fulani mara amejitokeza na kuniambia leo takuja kulala kwangu, hachujui lililoko. Mafumu wasiwasi. Lakini watu walikuwa na yakini shekhe, yakini na dini, na kila mtu alinshiba mwenzako. Ndiyo baraka za Mungu zikawa tele wakati wake wao, ambapo leo sisi hatusemi hatuna baraka, tunazo baraka za Mungu, lakini baraka zetu tulizo nazo hazishindi waliopita. Licha baraka zetu kushinda maswahaba watukufu, baraka zetu hazikushinda wazazi wetu waliotangulia mbele za haki. Ndivyo sivyo? Wajua mutaunga akipenda Mwenyezi Mungu, nitawapigia mfano. Licha kufika baraka tulizo nazo kuwafikia maswahaba walobarikiwa, baraka tulizo nazo hazifikii wazazi wetu waliotangulia mbele za haki. Muamini hilo kina mama? Mimi naamini, lakini utaamini na utajibu nikiamini kwamba kwa umeamini. Tukua mfano, wazazi wetu wako mbele za haki, akiweko mamangu na babangu.
Na wengineo, na mamako na babako na ndugu zako walioko mbele za haki. Lakini wallahi walishibana kiimani hata katika mchaa, hata katika ujirani. Walishibana kiimani kinamna gani? Mama wa nyumba alikuwa na haki akumwadhibu mtoto wa nyumba ya mjirani yake, na kukawa hakuna joto, hakuna mashtaka, hakuna kutukanana, hakuna kupigana, wala hakuna kuchecha. Mwana akikosa adabu mchaani, mama wa nyumba yoyote atatoka na ikarara ama kikoto anchandike kweli kweli, na akirudi nyumbani na kilio, mama wa nyumba akamwambia mbona walia? Akamwambia mama fulani amenipiga. Ehe, amekupiga, niambie na sababu. Hataki kutoa sababu, anakula kichapo. Akitoa sababu anampiga tena, akamwambia nataka uende upigwe tena. Sasa mtoto wa yoyote akiadhibiwa na yoyote, nidhamu na malezi yakawa tamu sana kupitia kwa wazazi wetu ambao hawakusoma kama jinsi tulivyosoma. Mpaka leo sisi hujigamba, waliopita walikuwa hawakusoma, watu wa zamani walikuwa kusoma. Hata mimi Bahero nikikiunga mkono, wawe hawakusoma, na sivyo unavyodai, na wawe hawakusoma, lakini Mungu alijaza vifua vyao imani. Wewe umesoma, kifua chako kichupu hakina imani cha kumshinda ule mzazi. Waweza hivi sasa kumpiga mtoto wa yoyote mjirani yako we? Mtoto wa yoyote akatoka mtaani akafanya lolote, na watoto wetu ni hawa walivyo, Mungu awaongoze. Waweza kutoka ukampiga? Huwezi kumpiga. Mtoto wa yoyote zama za wazazi wetu alikuwa akila nyumba yoyote. Mtoto wa yoyote katika watoto wetu waweza kula nyumba yoyote? Yoyote akaenda kwenye nyumba, mimi baba nitakuja ambia, he, hii saa 7 mpaka sasa hujafika nyumbani, ulikuweko wapi? Kwambia mama, tena kupe kwa tadhi mama fulani wa rafiki zangu fulani na fulani, na wewe wamjua, ameniita ameniambia nile. Ukala? Ndio nikala. Unshiba? Hanjo. Akutandike makofi, kisha kwambia nimekutandika ili kesho uende mapema kabla hakujapakuliwa. Tarbia imepatikana hapo? Hao malezi yamepatikana? Sasa tuwaheshimuni wazee wetu walioenda mbele za haki, mbali ya uchache wao wa kielimu, lakini imani yao ilishinda elimu yao. Lakini leo elimu tele, lakini imani iko tofauti tofauti. Ni kweli hayo ama si kweli? Haya, simeona niliwaambia nikipiga mfano mtaelewa. Sasa ala kulli hal, sisi ni kuomba kwa imani chache tulizo nazo Mungu azidumishe na azipe misimamo, lakini tuko kwenye kipindi cha mitihani mikubwa mikubwa. Hayo yote yametokea kwenye jumla ya mikusanyiko, ni mkusanyiko tulionayo ambao ni mkusanyiko wa shibe ya imani, siyo shibe ya chakula ama shibe ya mambo mengine yote. Watu walikuwa na imani, na sisi tujitahidi kuzipata hizo imani kwa kiasi na takdiri vile ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukadiria. Waislamu watukufu, kina mama wa imani, mkusanyiko huu mwema wa kuzijenga roho kiimani, yote niliyoyazungumza si mashirio ya mada niliyoiandaa, lakini yote niliyoyazungumza yana mwelekeo ya mada niliyoiandaa, lakini nitaimaliza hivyo hivyo tu kulingamana na jinsi nilivyoanza. Waislamu waheshimiwa, kwenye mkusanyiko huu wa kheri kuna kitu kinatoitwa ili rawabiti zetu na makasidi yetu na zile ataawunu ala albirri wattaqwa zipatikane, hazitoweza kusimama isipokuwa kwa misingi ya miamala mizuri, ikiwa ni mmoja kati ya malezi makubwa sana yalopotea kwa wengi wetu. Tukisema yamepotea kwa wengi wetu, hata katika mashehe pia pana upungufu wa miamala, hata katika maduati pana upungufu wa miamala, katika majirani pana upungufu wa miamala, watu misikitini pana upungufu wa miamala, watu madrasani wana upungufu wa miamala, Watu katika makazi yana upungufu, wana upungufu wa miamala. Miamala ni nini na muamala ni nini? Miamala ni tangamano lako na yoyote kwa uzuri wa lolote mutakalolitenda. Muwe na muamala mzuri, kwani ni mashirio ya hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na lau kama muamala wa Mtume haukuwa ni muamala mzuri, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hangefaulu jinsi alivyofaulu. Lakini amefaulu sana Mtume kwa sababu gani? Kwa sababu ya muamala mzuri. Nitagusa tu kidogo kisa cha sahaba alobashiriwa pepo kwa siku tatu mfululizo. Naam, hata nimesema mwanzo, aliyeuliza barakallah, Mungu ambariki, nimeuliza kwamba kwa alikuwa amenitoka, limenitoka jina lake, lakini nikilikumbuka nitamwambia, na daia yoyote akilikumbuka hapa aniambie, ama ustadhi, angalia katika mauke, lakini ambao ni mauke tegemewa, kwa sababu si kila mauke katika simu ni mauke ya kutegemewa. Angalia katika mauke ambao ni mu'tamad, kwenye mashekhe tegemewa wenye imani ya dawa, tunaweza kumpata ni nani? Mungu akujazie kheri kwa hilo swala. Sasa hebu tuangalie alfuqahau katika hili linaloitwa na muamala. Kwanza jiulize, muamala wako wewe ni mzuri na mjirani wako? Maana twatafuta ya kutushikanisha roho zetu na twatafuta ya kutushikanisha kwenye kipindi kizito ambao mkatano ni mwingi sana. Lakini kwanza isali nafsaki, jiulize nafsi yako, mahiya muamalatuki maa jirani, muamala wako kweli ni vipi na mjirani wako? Maana muamala ukiwa mzuri hapo, pengine popote utakapoenda itakuwa muamala wako ni yale mazoea yako uliojizoesha katika kutangamana kwako na watu. Je, tangamano lako ni zuri na wenzako? Ikiwa tangamano lako ni zuri na wenzako, muamala wako ni mzuri na wenzako. Na muamala ukiwa mzuri, hakuna kitu kinachoitwa kuharibika katika safari ya mtu kwenye maisha yake. Sasa angalia, wanavyuoni wanasema, kipindi kifupi tu, fa innal muamalati tuqabilu libadati. Ulama wetu wasema hivi, hakika miamala hukabiliana na ibada. Ibada ni nini? Angalia ulama wasema alibadatu, ibada dhabtu alakati, ni kudhabiti mafungamano, bainaka, baina yako wewe, wa baina Allahi, na baina ya Mwenyezi Mungu. Wewe unapoabudu umeyafanya mafungamano yako na nani? Na Mola wako. Kuna swala tano kwa siku ni ibada. Unaposwali wewe tayari wazungumza na Mola wako. Kwa hivyo kuna mafungamano ya kiibada ya mtu na Mola wake. Toib, tusalli ibadatan, unaswali hali ya kuwa ni ibada, na ukiswali ikiwa ni ibada, hiyo ndio inaitwa ibada. Kaifa tasumu ibadatan, vipi wewe waweza kuswali? Kaifa tusalli ibadatan, vipi waweza kuswali ikahesabiwa swala yako ni ibada? Nitakupa mfano. Kaifa tusalli ibadatan, vipi utaswali kisha uambiwe swala yako uliyoswali ni ibada, umefanya ibada. Ni vipi kweli? Ni kuswali kama alivyoswali nani? Ni kuswali kama alivyofundisha nani? Lakini ikiwa ni kuitwa swala tu, mfano yoyote akisimama barabarani pale, hata kama ana wazimu, akielekea kibla, akiinua mikono, akifunga swala, akirukuu, akisujudu, ukiulizwa wewe mama, yuwafanya nini yule barabarani? Jibu, si utasema yuwaswali. Kwa nini? Kwa sababu matendo aliyoyafanya ni matendo ya nini? Lakini hakikatan kweli ameswali? Ikiwa ameswali, lao ameswali ni ibada lillahi, basi ambiwa kweli ile swala. Kama si kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, ni swala vitendo ya mtu kuulizwa kuwa kusema ni swala.
Lakini kumbe ikawa si swala. Ndio pale mwanzo nikasema yaweza kufunguliwa faili yako siku ya Kiyama, ukasema nimeswali umri wangu. Mungu akakwambia nini? Huja swali. Na wewe uliswali, kumbe uliswali matendo tu. Lakini swala ni swallu kama raitumuni usalli, swali kama mlivyoniona mimi nikiswali. Nitawapa mfano mwingine. Msikiti, kwa hizi plani ambazo tunaziona pahala popote ulimwenguni, ukienda pahala popote duniani utashindwa kujua msikiti? Utashindwa kujua msikiti? Huwezi kujua kushindwa msikiti mama, huwezi kujua kushindwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu tayari kwenye nyoyo zetu pana alama. Hata mimi ninayezungumza nina alama, nikienda popote tajua hii si nyumba ya kukaa, hii ni nyumba ya ibada ambayo ni msikiti. Ndivyo sivyo? Mimi nikienda pahala popote nikauona mnara, nikienda pahala popote nikaona mihrabu hii, tayari moja kwa moja nitasema alhamdulillah, sijapata pa kushukia wala sijapata mwenyeji wangu, nishakuwa na roho safi kwa jiji nisilolijua kwa kuona msikiti tu kupitia kwa alama yake. Ndivyo sivyo? Suala ni kwamba kwa plani yake ni msikiti kihakika. Tunasema waweza ukawa ni msikiti kihakika na uweza ukawa si msikiti, ni plani tu. Ili uwe msikiti ndani yake patendwe yatakao kutendwa msikitini. Kwenye msikiti yafaa kutenda mambo gani? Hebu nambiani na mimi njue jamani. Swala ngapi kwa siku ndilo lifanywalo msikitini? Swala tano mara swala tano mara moja, si ndio? Yaani usubuhi upige swala tano wala dhalina amin, si ndio? Kama si usubuhi, adhuhuri upige swala tano, kwisha. Hivyo kina mama, swala tano vipi vipi? Swala tano mara tano. Ndivyo hivyo jamani. Naanza swala gani? Alfajiri ni katika swala ya mtana ama swala ya usiku? Leo swala ya kwanza ni swala gani? Hakuna kusema kwa kuogopa. Swala ya kwanza ni swala gani? Alfajiri. Alfajiri ni katika swala za usiku ama swala za mchana? Hapana, mpaka nijibu ili nitukue faida kwenu leo. Alfajiri ni swala ya kwanza, si ndio? Swala ya kwanza alfajiri ni katika swala za vipindi vya usiku ama swala ya vipindi vya mchana, kina mama waheshimiwa? Ni katika vipindi vya usiku ama vipindi vya mchana? Vipindi vya mchana, sio? Kwa hivyo ukiswali asubuhi huwa umeswali swala ya mchana, si ndio kina mama? Leo mmefaidika hapa. Kwa hivyo swala ya kwanza ya mchana ni usubuhi, si ndio? Haya, twende, ni faida kwa sababu sote tuna swali, au sivyo? Wala sio kwamba na waaibisha kivyo, hapana. Hata katika msikiti huuliza hivi, lakini kuna mambo huweza kupita mwanadamu, au si? Sasa leo mimi nitaka kujua swala za usiku ni ngapi na swala za mchana ni haye. Tuanze mchana ama tuanze usiku? Haya basi, tuanze swala za mchana. Swala ya mchana ya kwanza adhuhuri, wengine wasema alfajiri, lakini wasema adhuhuri wengi. Ya kwanza adhuhuri. Swala ya mchana ya pili alasiri. Swala ya mchana ya tatu magharibi. Swala ya mchana ya tatu magharibi. Hakuna, sio? Haya, tuanze swala ya usiku ya kwanza magharibi. Swala ya usiku ya pili isha. Swala ya usiku ya tatu, si hayo mambo? Kwani ukiswali alfajiri waswali jua limechomoka? Waswali alfajiri jua bado halijachomoka, ndivyo sivyo? Kwa hivyo ina maana tuna swala ngapi za usiku na swala ngapi za mchana kina mama? 3, 2. Mashallah.
Wajua siri iliyoko hapo kina mama? Wallahi mutapata faida inshallah, na atakayekosa faida ni ambaye hakuhudhuria kikao chema kama hiki. Lakini nina hakika mutakaporudi si mutafikisha inshallah. Sasa siri iliyoko ni hii. Shuf, wewe mafungamano yako ya mwisho na Mola wako, sikiliza sana, ni muhimu. Mafungamano yako ya mwisho, mafungamano yako ya mwisho na Mola wako, mafungamano yako ya mwisho na Mola wako hufunga kwa jambo gani? Mimi nina hakika pengine kuna wajuao, kuna ambao hawajui, lakini kama hamujui mutajua, na mukijua shikamana, kwa sababu hujui litakalokuwa mwisho wa maisha yako, utamalizika uhai wako kwa jambo gani. Ndivyo sivyo? Hata mimi kina mama, mimi nilikuwa sijui, lakini katika kutwali twali kwangu nikaja nikajua mwaka jana, mwaka juzi, nikalizungumza msikitini, nikasema do, kumbe sisi hufanya mambo wakati mwingine yale mambo yana faida sana kwetu, lakini hatujui. Lakini kule kutojua ina maana kwamba kwa Mungu hakutupa thawabu kwa kuwa hatujui? Alitupa thawabu kwa kule kufanya. Inshallah hatujui, Rabbana la tuakhidhna. Mungu situpatilize tukifanya mambo kwa kusahau ama tukifanya mambo kwa makosa. Ukamilifu ni wa Mungu. Mwanadamu una ukamilifu jameni? Mwanadamu hana ukamilifu. Kumbe siku zote katika safari ya maisha yetu kina mama, sisi hufunga mambo yetu, hufunga mambo yetu ya usiku kwa swala ya witri. Mtume aliyosema fanya mwisho wa swala zenu ni witri. Wallahi hakuna jambo jema katika safari ya watu wema kama watu ambao wenyewe wanadawama ya witri. Na billahi sisemi hakuna shekhe, usiseme kwamba kwa hakuna wema, kuna watu wema hivi sasa ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelainisha nyoyo zao, hawapitwi na saumu ya sunna, ambao mimi ninaozungumza hayo siyawezi hayo. Ndivyo sivyo jamani? Wako ambao hawapitwi na sunna, mpaka pengine mimi kawa huangalia bado mimi kishika maiki wakizungumza sunna, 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 lakini kifunga utaka kutoka roho, kesho sifunge. Ndivyo sivyo? Lakini wako watu ambao tayari kwa imani zao wao hufunga. Kuna watu kwa imani zao subhanallah hawaati qiyamu leili. Mwalijua hilo? Mwadhini nafunga, tunafunga inshallah. Namaliza hichi kifungu tu jamani. Kuna watu hawaati qiyamu leili subhanallah, na hakuna baraka za nyumba, nyumba iliyokuwa na nswala, mwenye nswala huo na nyumba hiyo usiku acha usingizi wake akazungumza na Mungu wake, tena akijua kwamba kuwa siku zote, siku zote. Na kina mama walimu mimi nawajua hapa, haki ya Mungu tena wajua sura za daia, wewe mwenyewe unaziolewa, haki ya Mungu madaia, tuambieni ni kweli si kweli? Katika kusoma kwenu iko nyumba yenye neema kama nyumba yenye nswala na miswahafu na mwenye nswahafu na nswala huja kuinuka wakati ambapo watu wako kwenye koromo, kipindi kikali cha usingizi, akainuka tena asiweke mswala wake kwenye rumu yake. Allahu akbar! Akaweka mswala wake kwenye rumu kando kabisa, na ndio watu wema waliokuwa fanya kwenda kuteua, akachagua pahala kando, rumu mbali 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 mbali, akenda akachandika mswala tena akazimana taa. Tena ntaka mutoke wasiwasi, sio kasema hapa mbona amekwenda chumba peke yake kisha akazimana taa, mwanga huu au si? Si mwanga mwema. Hata au masala wanga wanga, masala wanga wanga, watu ambao hawana imani na Mungu, au sivyo? Lakini tukizungumza kwenye mkao huu twazungumza watu wema. Ukiingia chumbani ukazima taa ukaweka mswala ukawa wanong'onea Mola wako, wazungumza Mola wako, na si waambiwa ni moja kati ya kuleta ile hudhuri ya moyo. Sasa mimi niko ndivyo walivyokuwa sahabatu Rasulillah, si masala mengine ushirikina mambo mafhumu. Basi huinuka Na Mungu hapo ameshuka katika thuluthi layl. Nani atakaye kughufiriwa dhambi zake nimghufirie? Nani mwenye matatizo yake nimtatulie? Hivi kina mama mwataka kunambia hapa sisi hatuna matatizo? Hatuna. Tuna matatizo? Tuna ikirahi, hatuna matatizo shekh. Ikiwa ni kuwekwa meza hapa watu wafanye laini hapa, mashekh asema lolongo hapa, kila mmoja eleze matatizo yake. Subhanallah, utajisikitikia wewe mwenye matatizo, umwambie hapana, mimi sina matatizo yoyote. Sasa mtatuzi wa matatizo ni nani? Hushuka thuluthi leili kwenye mbingu hapa. Nani atakaye msamaha? Nani atakaye maghfira? Wallahi watu wamelala, lakini kuna watu ambao wameamka. Basi sisi kumbe hufunga kipindi cha usiku kwa swala ya witri nzuri sana. Na ukitaka swali baada ya isha, baada ya kuswali isha unapiga rakateni zako za witri, upige na moja, umuombe Mola wako, ufanye kunuti yako, alaysa kadhalik. Baada dhalika utoe salamu, ende ukalala. Umelala kwa kufunga ibada za usiku, kwa sababu tumekubaliana mimi na nyinyi swala za usiku kuwa ni ngapi? Ni tatu. Sasa swala za usiku kumbe wewe wazifunga kwa witri. Chapter ya usiku imemalizika faili yake. Ukisha kuswali alfajiri ndio umeanza kipindi cha mchana. Sasa angalia ndugu zanguni, kumbe kwa mujibu wa mafunzo ya Mtume umeufunga usiku wako kwa witri, waufungua mtana wako kwa rakaatei alfajiri, raka mbili za alfajiri. Mwazijua raka mbili za alfajiri? Si ziko rakaatei alfajiri? Haya, wajua ukisema naam kwangu haishi naam mpaka iwe naam, kwa kuwa umejua na haki ya kusema naam, ndivyo sivyo? Rakaatei alfajiri waziswali saa ngapi? Niambieni, maana mkinijibisha oh, mama mawe mawe. Kabla alfajiri. Pengine mimi nijifanye ni mjinga vile ambavyo sijui, na mjinga huelimishwa. Kabla alfajiri huwa target yake ni ipi? Ramani yake ni ipi? Iwe mimi Sheikh Bahero nimeswali rakaa mbili, nafaa nikipambukiwa nimwambie ustadhi hapa, leo mimi nimeswali rakaate alfajiri. Wapi? Lini? Kwenye ramani gani? Wewe umenambia alfajiri. Alfajiri gani? Alfajiri ina adhana ngapi? Sasa kiujinga ujinga nataka nijue kupitia kwa adhana, kwa sababu hata mimi situkui tende kula mpaka nsike mwadhini. Wewe ukija ukanambia tu Sheikh Bahero jua limekutwa, taka adhana. Si wako watu sambulio? Kwa nini? Kwa sababu ukisikia adhana achelewa kula, kwamba sifanye swahaba mwadhini huo, au si? Sasa na mimi nataka kujua ni swali rakaati alfajri kwenye adhana ya kwanza ama kwenye adhana ya pili? Kina mama, kwenye adhana ya hata sijasikia. Kwenye adhana gani? Mungu awajazi kheri nyinyi mama wema, inshallah mwajua ibada zenu, haki ya Mungu. Kwa sababu kuna katika wanaume, na wanaume ndio sisi tulijadiliana nao misikitini, wakiingia kwenye msikiti hupiga rakateni, wakimaliza rakateni hushika simu wakafungua Qur'ani wakasoma, ikaadhiniwa adhana ya kwanza, ikaadhiniwa adhana ya pili. Mmoja nikaenda nikamwambia, wallahi mbona imeadhiniwa adhana ya pili bado soma Qur'ani? Akaambia kabla adhana ya kwanza ilikuwa nishaswali. Macheso hao ni macheso jamani. Ndio kina mama zetu, Mama Ima akaandaa mikusanyiko kama hii. Kwenye mambo 100 utapata jambo moja, ukitoka utatoka nalo ni funzo. Kumbe ni adhana ya pili. Adhana ya pili unaswali rak'atay alfajri, umefungua mtana wako kwa rak'atay alfajri, umeufunga usiku wako kwa nini? Kwa witri. Rak'atay alfajri asema ni bora kuliko dunia na vilivyomo duniani. La ilaha illa Allah, ni bora kuliko dunia na vilivyomo duniani. Bado hujaswali alfajiri, umeswali rak'atay alfajri, bora kuliko dunia na vilivyomo duniani. La ilaha illa Allah. Mimi nafunga maneno yangu kwa sababu kuna mengi ya faida insha Allah taala, lakini na hakika hatutakomaa kwenye makongamano kama hii. Mimi namjua Mama Ima kila wakati yuko kwenye mbio tu Sheikh.
Kongamano lingine lolote, nitaanza nilipoacha niendelee kumaliza, ndivyo sivyo? Lakini pana mengi, pana mengi. Kwa hivyo leo ondoka na hili kwenye yote, safisha roho yako, kwa sababu mbele ya Mungu watakikana watu wenye roho safi. Ichakase nia yako kwa kumtendea Mungu ibada, kwa sababu ndiye atakayekulipa. Mwanadamu hakulipi. Mwanadamu ukimfanyia lolote kwa wema na kukulipa hafanyeje? Hakulipi. Ndivyo sivyo? Wajua kila neno hutoa mambo. Wewe waweza kuagana na mtu, njoo nifanyie kazi yangu hii, takulipa 800. Mkafikiana. Maskini ya Mungu akafanya kazi kwa kite, atakaile 800 kwenda kufanya stara nyumba yake na watoto wake. Ikamilizika jioni, akatukua shilingi 400 mtu akakupa. Akamwambia, si tumeafikiana utanipa 800 ndugu yangu? Akaambia ni hivi, chukua hizo 400 ama niregeshe mwenyewe. Yawa hayawi hao jamani. Akafanya kazi mtana nzima, maafikiano 800, akapewa 400, akamwambia chukua ama ziache. Mungu wa haki ilahul alamin akiafikiana wao na jambo hukunyima? Hapana. Tegemea wa kukulipa ambaye ni Mungu, sintegemee mwanadamu. Mwanadamu hakulipi, ikizidi atakunyang'anya. Kuna mambo mawili muhimu. Tunafunga ibada zetu za usiku kwa, tunafungua ibada zetu za mchana kwa rakate alfajr. Mwenyezi Mungu aufanye mkusanyiko huu ni mkusanyiko mwema wa watu wema, atusamehe dhambi zetu zote, awasamehe wazazi wetu wote walioenda mbele za haki. Na tuyafanyayo hapa, tunakuomba Mungu usiwanyime wazazi wetu. Hata ukiamua yote tuyafanyayo kuwapelekea wao, pia tuko radhi, kwani kama si wao si sababu sisi hatungenusa harufu ya ulimwengu huu. Tumeupata huu ulimwengu kwa sababu ya mama zetu, kwa sababu ya baba zetu, kwa takdiri ya Mungu kuwafanya wao ni sababu. Hatuwezi kusahau mema ya wazazi wetu. Wako hai, tutawafanyia mema ili tumridhi Mola wetu. Wameenda mbele za haki, kila wema tutakaofanya hatutasahau kuwaombea Mungu asiwanyime lolote, na nyinyi Mwenyezi Mungu asiwanyime lolote. Mkiondoka hapa, mkiinua mguu iwe ni Mungu kuinua daraja, na mkiteremsha mguu iwe ni Mungu kuwasamehe dhambi. Tuende mbele za Ilaha alalamin radhiyatan mardhiya, sote nafsi zetu, kila mmoja awe ataingia kwa lililo anza nalo. Sisi tulianza hapa, ukiridhiwa na Mungu ili uingie kwenye mwito wa Mungu wa kukuambiaje mama, ya ayyatuhan nafsul, maliza mwenyewe. Mwenyezi Mungu atujalieni katika miongoni watakaofunga somo ya Ramadhani ya mwaka huu sote inshallah, ili tupate mavuno ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini kuna na kadari ya Mungu. Kadari ya Mungu ikipita, Mungu twakwambia kwenye hadhara hii twaridhika, kwa sababu hupitishi hukumu kwa kubahatisha. Hukumu ipitishao ni ya haki, na ukimuondosha yoyote katika sisi ni haki yako, umeona ni mstahiki wakati wake kumleta kwangu. Twamuomba, twakuomba utakayemkabidhi umpokee wema, umuhatimishe kwa wema, na uijalie Ramadhani hii iwe kafara kwa Ramadhani zetu zote zilizopita insha Allahu taala. Mungu awajazie kheri kwa kunipa masikizi vizuri. Nina hakika mumesikia, mumeelewa insha Allahu taala. Mungu atutakabalie. Jazakumullahu khairan.